So, welcome to Buzz Sports, your number one online sports channel. Ikiwa hauja subscribe pale YouTube, nenda pale YouTube, tafuta Buzz Sports, subscribe, then weka notification bell on so that anytime tuna upload interview unakuwa wewe ni mtu wa kwanza ku watch. Na leo I'm really privileged to host former FC Leopards, former Nairobi City Stars defender Abdalla Shitu ambaye alipotea tu kutoka viwanjani na at some point tulisikia yeye ni mgonjwa. So today I'm going to have a conversation with him tuweze kujua anaendeleaje, maybe amepona, hajapona na maybe hali yake iko vipi. Bro, mambo vipi?
Poa sana.
Uko fiti?
Yeah.
Masiku mob sana watu hawajakuona, maybe ulikuwa umepotelea wapi?
Nilikuwa mgonjwa sana. Nikashindwa kuongea.
Na labda kabla tuongelee ugonjwa wako, ulikuja ukaacha mpira kwa sababu mlikuwa na allegations. Hii kitu ilikuwa affect vipi kama wewe mchezaji, kwa sababu najua ulikuwa hujafika wakati wako wa kuacha mpira?
Nili affect mbaya sana. Nikashindwa la kufanya.
Na labda kesi yenu imewahi fanywa ama haijaiendelea?
Nilienda kwa federation wakasema ningoje. Nimetake wiki ya tatu. Sioni dalili ya kuisha.
Na mentally we kama mchezaji hii inakuaffectaje? Maanake sasa hauchezi, uko tu nyumbani, au miaka yako ya kuretire kufika, imekuaffect vipi?
Ni affect for long. Siwezi cheza ball.
Na labda sasa tuzungumzie ugonjwa wako, kwa sababu watu walikuja tu wakasikia we ni mgonjwa. Kwanza ulikuwa unaugua nini?
Sielewi. Nilikuwa na waza.
Na labda huu ugonjwa ulianza aje? Like ulianza kufeel aje hii mara yako ya kwanza?
Nilitoka mosque, nikaenda kwa nyumba, nilikuwa najisikia mbaya. Nikapelekwa hospitali. Sielewi.
Na labda hospitali walikuambia nini mara ya kwanza? Shida ilikuwa nini? Na maybe after sasa umeenda hospitali, uliwekwa kwa matibabu, unaendelea na matibabu ama?
Na siendelei na walinipeleka ya Kiambu. Nikashindwa kuongea, sikuwa naweza ona. Nilienda Kenyatta.
Na labda sahii una feel umepona ama bado we ni mgonjwa?
Sija feel nimepona. Nilikosa dawa ya kuenda kwa hospitali. The Nikarudi kucheza mpira tu.
So as in ni pesa ulikosa ya kuendelea na matibabu?
Nilikosa pesa.
Na labda matibabu yako yalikuwa na gharamia like pesa ngapi ilikuwa inahitajika?
12,000.
12,000. Ambapo 12,000 ndio peke yake inahitajika umalize madawa.
Kwa mwezi mmoja ni 12,000.
So per month unatumia dawa ya 12,000. Na maybe hizi uliwacha kutumia madawa lini?
Nimeacha for 2 months.
Na bado unaendanga hospitali?
Nilikosa pesa ya kuenda kwa hospitali. Consultation fee 4,000 nilikosa.
40,000.
Consultation fee 4,000.
Na labda kabla uache matibabu ulijaribu kuseek help, maybe kuna KEFWA pia, sijui kama ulifika, uliwafikia?
Nilikuwa na au wakasema wananilipia physiotherapy, hawakulipa.
Walikuambia watakulipia physiotherapy but hawakuwahi kulipia. Na wewe kama mchezaji wakikuambia hivyo na wasilipe, unafeel aje?
Nafeel vibaya sana.
Na mafans pale nje, kwa sababu wewe ni mtu umecheza mpira, watu wanakujua, mafans pale nje hawajui chenye unapitia kwa sasa hivi, ombi lako ni gani?
Nimelemea watu.
So kama mtu for example ako pale nje angependa kucome on board akusaidie, uko na paybill, uko na namba, ama mtu anaweza kukufikiaje?
Namba yangu ni 07, nimeshindwa kusema.
Na tuseme kwa sasa hivi, tuseme tunaenda kumake appeal kwa mafans, football stakeholders, mtu yote akikuja maybe pesa ya dawa ipatikane, na maybe labda nikuulize, hii dawa unafaa kuikunywa kwa muda mgani?
For month moja.
So unahitaji tu dawa ya 1 month peke yake?
Nikienda OC, wanafaa kusema dawa next.
Oh, okay. So yenye hujui ita cost how much? So guys, imekuwa ni interview ngumu, hata mkiangalia Abdalla Shitu anashindwa kujieleza, but the fact is he needs help, na ni ombi tu, najua wadau wa mna come on board, kuna football stakeholders, federation, KEFWA. All he needs ni pesa ya medication, na tutaweka namba ya Abdalla hapo. Ukiwa na chochote kidogo, tafadhali mtumie so that ili aweze kupata matibabu. Na maybe Abdalla, unaona ukipata matibabu upone, unaweza rudi kucheza mpira?
Yeah. Sija retire.
Oh, bado unaamini ukipona unaweza rudi kucheza competitive football?
Yeah. Sana.
Okay. Na labda tukimalizia, kwa maisha sasa hivi, wewe ni mgonjwa, unajishughulisha na nini?
Sina kazi. Nakaa home. Naenda mosque. Nakaa home.
Na maybe message yako ya mwisho kwa mafans ambao wanakujua pale nje, message yako ya mwisho utawaambia nini?
Sina kitu ya kusema. Donum Sinners wamenisaidia for long. Preja alikuwa ananilipia rent.
Okay, so guys, interview ya leo itabidi tumemalizia hapa. I think what we wanted to know is how he is, hali yake iko vipi, na I think from the interview you can see Abdallah needs help, so tutajaribu to reach out kwa wadau. I'm sure sisi ni watu ambao tumesimama na wachezaji wetu hapo awali. This is a case that we really need to come up to tusaidie because God sisi ametupea a good health, so that at least Abdallah feel tuko na tunaweza simama naye. So guys, namba ya Abdallah tutaiweka hapo. If you have anything small unaweza mtumia ili arudi kwa matibabu yake, alafu very soon labda tuweze kumwona viwanjani. Thank you guys, keep on subscribing on Buzz Sports and make sure umetufollow pale Facebook na pia tuko pale Twitter, Buzz Sports. See you guys.